Na mtazamaji, serikali kupitia taasisi za mafunzo na shirika linalosimamia tuzo la Rais inaendeleza juhudi za kutambua na hata kulea vipaji miongoni mwa vijana kutoka mashinani kama njia moja ya kuwapa fursa adhimu ya kutumia vipaji hivyo kujitafutia mtaji na kuendeleza ukuaji wa taaluma mbalimbali nchini. Hii hapa taarifa ya Evans Jaola kutoka Trans Nzoia.
Kupitia mpango huo katika shule ya msingi ya Maridadi, kaunti ya Trans Nzoia, wanafunzi na vijana walipata fursa ya kupokea mafunzo kuhusu vipaji na taaluma mbalimbali. Wanafunzi wakipokea mafunzo na hata kupata nafasi ya kuwa waandishi wa habari wanagenzi.
Wageni kutoka Nairobi, wageni waheshimiwa.
Ni mpango unawahusisha wataalamu mbalimbali na unalenga kuwapa motisha, kutoa mafunzo kuhusu changamoto za sasa katika maisha na kuwatayarisha kuhudumu katika taaluma mbalimbali nchini hapo kesho.
Ambayo inaweza kutuleta hapa, na ningeomba kwamba tuwe na utaratibu ya kwamba wanafunzi wote ambao wana maonyesho hapa mbele waweze kujisajili ili tuwe na utaratibu ambao unafaa.
Now, KMC has come to Trans Nzoia today to showcase the region our most sought-after courses in media and creative arts. With humility, we want to give a chance to parents and young people of this region to sample some of these most sought-after courses.
Ndani ya moyo wangu nahisi kuwapenda na nahisi kuwakaribisha tena katika hafla hii, nikiomba kwamba neema zote
There's a challenge. People are saying that we have AI, we have digital media, and therefore the role of the journalist, the role of the media content creator is being overtaken by the AI or being overtaken by the digital platform. We are saying that indeed the entire process of capturing of the images, processing of the images, and sharing the images is the same. It's only the platform sharing that is different, but the entire process of ideation, production, and processing is the same.
Hii pia ikitoa fursa kwao kujadili na kutatua changamoto zinazowakumba, kuwapa mwelekeo na kutoa hamasa kwa wote kuwa na tumaini maishani. Serikali ikisema kuwa inahusisha vitengo mbalimbali kufanikisha mpango huo.
We want our young people to go and be able to compete, to be competitive. So what we do, we provide an international framework for non-formal education and learning. It's called the President's Award in Kenya, and globally it's called the President's Award, the Duke of Edinburgh's International Award. And simply what we do is we target young people between the age of 14 and 24 years, very fundamental years for any young person who is seeking to pursue and to thrive in the world of today.
One thing that I speak to, one, that ails government and government institutions, one, is working in silos. From my programs, we've had an MOU signing between various government institutions. The recent one, which is very live, is a partnership between Presidential Awards Kenya and Kenya Institute of Mass Communication. And this institution have realized that there's a way that government can work distinctly but jointly at the same time.
Ni mpango unaolenga kuimarisha vipaji na talanta mashinani pamoja na kukabiliana na changamoto zinazokumba vijana nchini. Evans Jaola, runinga ya NTV, Trans Nzoia.